Hey guys, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni hapa, usisahau kusubscribe. Kwa leo tunaenda sokoni. Nitaonyesheni namna ninavyonunua vitu, nitakavyopanga, nitakavyopika, kila kitu nitaonyesheni. Na leo hii video ni ya tofauti, kwa hiyo hope mtaipenda, hope utasubscribe kama kawaida. Twende.
Alafu ile nyingine hapa haipo.
Sile pale ile ya kwangu nilonunua. Ndoo unayo ya Korea? Ndoo hamna. Ah, unayo.
Inakuwepo hivyo.
Peni.
Unaona vipi?
Unavikuta mawa.
Kama unakuwa wasiwasi navyo, ukikiona kama kina
Vimekuwa vidogo.
Tuongezee baba.
Mbona vidogo hivi? Mbona vidogo?
kidogo hivyo vipi? Kuna vingi. Kwa wewe una uhuru kwa babu.
Nisamee tu bure.
Huko kwa babu ni uhuru. Unaweza kumkata mkonzi babu, hana tatizo.
Tena kuna maandishi huko.
Ukifanya hiyo.
Ndio nije hapa ninaangalia. Sasa kama anauza vitu vipi? Na limao umechukua. Umechukua pilipili hizo.
Nataka malimao ya 100.
Alafu mafuta yangu
Mimi nikusubiri wewe tu, mafuta yapo.
Mafuta yako gani?
nachukua lita 3.
Lita 3. Ah, toto wako. Toto wako 8,500 nitakufanyia tu 12,500 badala ya 13, si ndio?
Vizuri.
Hiyo 11 tu nipe, 11 hiyo.
Basi nilisikia you are taking off the hair.
Shoga, nimelala. Mama, ongeza tena za 1000, lakini sasa hivi usiki ambazo zimeiva.
Kwa amesema za 600.
Hello guys, kama mnavyoona hapa sasa hivi nimeshamaliza kufanya shopping, nimerudi nyumbani na nitaonyesheni vitu nilivyonunua. Hope light itakuwa nzuri kwa sababu kuna nini, jua linazama. Kwa hiyo kwa kuanza na mchele 7, nimenunua kilo 5. Unaonekana kama mnavyoona, huu hapa 1700 kilo 5. Hapo pembeni. Hizi umesema shida zinaitwaje?
Right.
Rae. Hizi hapa za kutengenezea pilipili. Hizi za kutengenezea pilipili. Alafu tukanunua pampasi za shoga yetu, vinega ya Simba pamoja na sukari kilo Kilo moja ya sukari, tissues na sukari tena kilo nyingine moja. Alafu kuna unga, maziwa ya unga. Maziwa ya unga hii ni nusu. Ni nusu 7,000. Nusu 7,000 ambayo nitaenda kutengeneza, kuonyesha video ya jinsi ya kutengeneza barafu za maziwa ama ice cream za maziwa ambayo tutatumia maziwa ya unga. Mifuko kama hii tunaikunja tena, tunaiweka kwenye mikoba, tunakuwa tunatembea nayo. Tukienda tena sokoni tunaenda nayo. Alafu hapa kwenye huu mfuko na viazi. Viazi tunaweka viazi hapa. Alafu tutawekea huku, tunawekea na vitunguu. Kilo 3, kilo moja ilikuwa 1500. Endelea, nitakata hapo. Kuna dawa ya mswaki, kuna mche, kuna na hii pilipili. Ndo nimeinunua, nimeijaribu. Umeona, ndo naijaribu kwa mara ya kwanza sasa hivi. Sijawahi kuitumia. Nawekea humu. Na hii ni sembe kilo 2. Alafu hapa ni unga wa muhogo. Unga wa muhogo. Nitajaribu kutengeneza video ya jinsi ya kupika ugali wa muhogo, lakini nachanganyaga mimi sembe na korogea uji unga wa muhogo, alafu nasongea ugali sembe. Kwa hiyo naweka tu kwa hapa. Unaona, nitakuwa tunachota. Kuna nyanya chungu na pilipili. Hizi green chilies. Hii tomato sauce. Hii hapa ni biriani masala. Video ya biriani msiofu inakuja, the simple biriani kwa kutumia hii biriani masala. Alafu nina tende. Alafu kuna huu unga mwingine hapa, alafu kuna na mafuta ya alizeti lita 3. Nimepata kwa 12,000. Basi tumemaliza shopping yetu. Kama ni mgeni katika hii channel, tafadhali usisahau kusubscribe kama umependa vlog hii na unapenda kwamba niendelee kutengeneza video za kwenda shopping, za kwenda sokoni, za kununua vitu. Pia usisahau ku like, usisahau kucomment hapo chini na wewe vitu gani unapenda kununua, vitu gani bei rahisi ukinunua. Comment hapo chini kwenye hii channel. Kwenye hii channel tuna share. Asanteni sana sana na sana, na nashukuru sana kama umefika mpaka hapa. Kama kawaida tutakutana tena wiki ijayo. Bye bye.